Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ndoa. Narudia tena kusema hivi, ukiona mwanaume anamwogopa mkewe au hawezi kumtawala ipasavyo, ujue wote wawili ni wanawake wanaoishi pamoja. Sema tu mmoja anavaa sketi na mwingine anavaa suruali. Mke ni mali ya mwanaume, maana alinunua, kama vile kanisa lilivyo mali ya Kristo, maana alilinunua kwa damu yake. Ufunuo 5 mstari wa 9. Cha kushangaza leo wake zenu wana sauti ndani ya nyumba. Sasa sijui nani kamuoa mwenzake. Mke aliumbwa ili amtumikie mume, sio mume amtumikie mke, kama vile kanisa linavyomtumikia Kristo Bwana. Waraka wa kwanza wa Korinto 11:8-9. Cha kushangaza leo unakuta mwanaume ndiye anabembeleza apewe unyumba, au unamkuta anaosha vyombo, anapika, anaogesha watoto. Mke hana maamuzi yake mwenyewe, bali anatakiwa amtii mume wake kwa kila jambo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka wa 24. Cha kushangaza leo wake zenu wanajiamulia wanavyotaka na hamuwezi kuwafanya chochote. Zingatia hili. Leo wanaume wengi wenye ndoa ya mke mmoja, hasa Wakristo, hawazifurahii ndoa zao kwa moyo kwa sababu ya tabia mbovu za wake zao, bali wanaishi tu kwa kuvumiliana eti jamani, maana wamedanganywa na viongozi wao wa dini kuwa akishaoa mke mmoja ni huyo huyo, hamna kuoa mwingine mpaka kifo. Na ndiyo maana ndoa nyingi za Wakristo wake zao wanasumbua mno kuliko ndoa za Waislamu. Hii ni kwa sababu wanawake wa Kristo wanajiaminisha na wanahubiriwa kanisani kuwa mwanamume amefungwa kuoa mke mmoja tu, akioa mwingine anazini. Kwa hiyo, kwa sababu ya mafundisho potofu, ndoa za watumishi wa Wakristo, wachungaji, maaskofu pamoja na washirika wao ndio zinaongoza kwa magomvi na migogoro na kutokuwa na furaha ya kweli katika ndoa. Pia hata uwepo wa Mungu haupo kanisani siku hizi kwa sababu ya wanawake waovu wa Kikristo wasio na maombi ya uombolezaji na wasiotii waume zao. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata mafundisho zaidi ya kiroho na ya kindoa. Na wasii tena, narudia tena, usiseme hivi.